Hivi sio kila siku nyumbani tunakulaga nyama, ni kweli sio kweli? Hao wenzetu tunakulaga kuku kila siku. Kila siku tunakulaga pilau. Kila siku unapata hela. Kila siku unacheka. Kila siku unalia. Kwa maana hiyo kuna nyakati na nyakati, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea. Sasa hapa Mtume Paulo alikuwa na address, anawaambia sikizeni niwaambieni. Kisa na mkasa cha kuambia mtwae silaha zote. Kwenye kushindana hatupiganage vita kila siku, kuna siku za uovu. Na zile siku za uovu ambao umekamatishwa, umekamatwa, unawezaje ukajichomoa pale? Lazima uwe umevaa silaha za Bwana. Na unavaaje silaha za Bwana na ujue unapigana na nani? Kwa hiyo katika zile siku za uovu ambao umekwazwa, umetukana, umekosa hela, umedhalilishwa, umevunjwa moyo, umeambiwa maneno mabaya, hizo ndio siku za uovu. Sasa unawezaje kuchomoka kwenye siku za uovu? Ni lazima uwe umevaa silaha. Na lazima ujue unapigana, sio unapigana na yule mtu anaambia. Kuna watu wengi wanatuambia maneno mengi tu na siku za uovu na kuaje za kwa nini. Mimi siku ya uovu nilikuwa nipata ajali, ilikuwa ni siku ya uovu. Na nimeongea na jamaa vizuri sana, akamwambia nakupa hela yako. Sasa nikaona kama ananipa hela yangu basi mimi ngoja niondoke zangu, niende na mambo mengine. Sasa kanitumia, nimeongea naye ananijua, hajatuma hiyo hela mpaka leo. Kaambia huyu tiji niende ofisini huyu. Mimi najua watu ofisini kwa nini nini. Napambanaje hapa? Wakati umejaribiwa, na umejaribiwa na mtu wa karibu sana, mke wako, mume wako, baba yako, mama yako, bosi wako, wakati huo umejaribiwa, umejaribiwa, hiyo ndio siku ya uovu. Sasa ukiwa umevaa silaha zote ndio unaweza ukasimama siku hiyo. Silaha zifuatazo, mstari wa 15. Mstari wa 14.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii haki
15.
na kufungiwa miguu tayari kufuatao kwa injili ya amani.
Hapo hapo. Kwa nini Mtume Paulo alikuwa anawaandikia hawa baada ya kusema kwamba jamani, mimi nawaomba kuweni hodari, ongezeni bidii katika Bwana. Lakini wakati mnaongeza bidii katika Bwana, lazima mjue kuna vita sisi tunapigana, na vita vyenyewe sio vya mwilini. Hivyo ni vita vya rohoni. Na tutapigana vita vya rohoni vipi? Akatoa maelekezo. Lakini ameendelea pale chini, amesema sasa sikia kwamba hizi ndizo silaha zenu. Akatoa mfano wa askari wa Kirumi, tushawahi kuona hapa, si mnakumbuka? Baraka alitengeneza silaha hapa, akatengeneza hivi, akatengeneza hivi. Lakini silaha ya kwanza ambayo ameisema hapa, amesema mjifunge nini? Mfunge, mmejifunga kweli viunoni.